Tuko 2025. Mwaka huu resolution?
2025 nafikiria kitu ya kwanza yenye natamani sana ni nikuwe karibu kabisa kabisa sasa na Mungu. Nijue zile vitu, zile makosa probably nilifanya mwaka uliopita nisizifanye sasa huu mwaka. Unajua kosa ni kosa wakati narudiwa. So natamani sana nisifanye makosa yenye nilifanya mwaka uliopita. Pia natamani sana zile vitu ambazo sikuweza kuachieve. By the way, huu mwaka naanzisha media platform yangu. Mtaiona hapo inaitwa @DMedia. Huu mwaka hiyo ndo ile kitu nataka kuanza nayo. Kitu ingine ya huu mwaka nogeshewe tu, nogeshewe sababu ni mambo, ni hali ya kawaida. Kitu ingine natamani kwa huu mwaka ni gani? Nafikiria tu ni maendeleo tu ya kawaida. Nisherehekee birthday yangu, siku yangu ya kuzaliwa. Vitu tu ziendelee kama kawaida.
Mi huu mwaka sijui.
Uanze tu vile utaanza.
Uanze tusonge, maanake nikikuwa na resolution ni wiki ya kwanza tu, ya pili nishasahau.
Lakini unajua nasemaga aim at the moon ndo ufike. Inakuwaga aim at the star ndo reach at the moon.
Mi ni bendera kufuata upepo bwana.
Hakuna zile vitu. Unajua last year kuna watu walikula zile zinaitwa lipstick chupa kadhaa. Watu hapa nje kuna watu last year wameoa, huu mwaka labda kunataka kuoa. Alafu kuna wale watu wa new year new resolutions umeziandika hapo.
Si ndio hizo sasa.
Kuna wale wa show off.
Mi nilikuwa naandika. Mi nilikuwa naziandika hapo kila mwaka.
Unakaa wale watu after wanaitwa, walikuwa wanaitwa nani hao wasee wenye walikuwa wanakuja high school, motivational speakers.
Wanakuambia andika.
Lakini unajua Biblia imesema write your vision in bold.
Ni vizuri kuandika hiyo vision, lakini unajua sasa hiyo vision inaisha ukitoka tu kwa nyumba.
Hebrews.
Ni sawa.
Lakini ile kitu najua ni ukiandika vision, work on it. Usiseme unataka, unajua siku hizi watu wanadanganya na hao wasee wa online trading. Wanasema ni Bitcoin. Mnaona vile wasee wa trading walikufa last year, sijui wanaenda sijui kina nani.
Kula jasho lako.
Kula jasho lako by the way, usitake. Kuna kitu kingine by the way nataka kujua huu mwaka. Kuna watu tumekuwa naweza iweka aje? Tumekuwa tukisema wanatenda dhambi labda sisi hatuoni. Wewe kwako, acha tuanzie hapa. Dhambi kwako ni nini?
Dhambi inategemea, manake dhambi inaanza kwa dini. Kama we ni mfuasi wa dini sana, ndio utajua kwamba kuna dini, kuna dhambi na kuna kitu ambacho si dhambi, si ndio? Mimi najua dhambi ni kama kuua na kufanya nini tena sasa. Hiyo tu.
Kuenda kufanya usherati, hiyo pia ni dhambi. Kuharibu ndoa za wenyewe ni dhambi. Sasa wacha sasa nilete. Nimekaa hivi nikajiuliza.
Sasa wacha nikuulize sasa. Unajua dhambi inategemea ni nani unauliza. Mimi kama hujaua mtu, au mengine sioni, ni mambo ya dunia.
Lakini ujue kwa Biblia imeandika vizuri dhambi. Kuna the 10 commandments. So kwa hizo 10 commandments last year sijui wewe zako ni gani zenye haukufanya.
Unajua saa zingine kama unataka tuangazie Biblia, hata ukiwaza tu unaweza ukawaza ukatenda dhambi kwa mawazo yako tu.
Si unaomba msamaha. Ukiwaza.
Kwa hiyo nadhani dhambi inategemea mwanzo, kama we ni mshirika wa dini na ni dini gani? Maana unaweza kuona dini ya Kikristo hapa ni dhambi. Ukiangalia Uislamu hapa si dhambi. Unaona? Kwa hiyo inategemea pia. Na pia inategemea na upeo wa mtu. Maana kuna mwingine utasema kuchepuka kwake si dhambi.
Si dhambi.
Maana yake ana sababu zake za kimsingi.
Lakini
Lakini kuna mwingine anajua kuchepuka ni dhambi.
kuna mtu nilisikia akisema kukuwa na mchepuko ni kitu poa, sababu serikali ikiwa na upinzani ndio inaweza kutenda kazi. Kukuwa na mchepuko.
Hayo ni maoni yake, si yangu.
So the issue of dhambi, nimekaa hivi nikawaza vitu mingi sana zenye sisi kama wanadamu tumekuwa tukifanya, zingine labda hatujui na zingine labda tunajua. Tuseme wewe unafanya kazi ya kuuza magari. Sawa, wewe uko na car dealership yako, uko na yard yako ya magari. Mimi nakuletea customer. Gari yako unauza 700,000. Customer naenda namwambia, mimi kazi yangu ni kukuletea customer. Wewe unaniambia wewe ukiuza hii gari hata milioni 7 ni sawa. Mimi unipe 700,000. Mimi nimeenda kwa customer, mimi kama broker. Nimeenda nikamwambia gari tunauza milioni 1. Customer akaleta pesa. Hiyo ni dhambi.
Si unatafuta pesa, unatafuta maisha, itakuwaje dhambi tena?
Lakini si kuiba ni kudanganya mtu. Umedanganya hii gari umeununua 700,000.
Sasa nisipodanganya nitakula nini?
That is the point now.
Hiyo si dhambi, natafuta, ni biashara.
That is the point.
Ni biashara kwa sababu angalia, ukiniambia kama hii gari ama simu kwa mfano, simu kama hii yangu imezeeka hivi, naiuza shilingi elfu ngapi? 10. Wewe ndio uze 15,000. Si unakula zako hizo tano.
Unakula zako tano.
Alafu kuja kwangu na pia na kuna zina kupatia. Si ni haso yako. Umetenda dhambi aje?
Very nice.
Hujamwibia mtu?
Tuseme uko na shida ya 500. Maybe kuna kitu ulikuwa unataka kununua. Alafu mbele yako unatembea tu hivi kwa barabara, mbele yako mtu ameangusha 500. Coincidentally tu mtu ameangusha 500 na umeona kabisa kabisa ni huyu na ameangusha 500. Uko na shida hii 500. Utasema ni Mungu amekubariki ama utasema ni aje bro ama ni aje sister, umeangusha 500 yako.
Sijaona zikianguka. Si nimezipata. Ni kama kwa mfano natembea hivi kwa njia mahali kuna miti ya maembe. Napata embe limeanguka. Hai, sasa si ni bahati.
So ni bahati yako.
Na wanasema bahati ya mwenzako usilalie mlango wazi. Siku nyingine niko na shilingi ngapi? 100. Sana natembea tembea hivi nasubiri kuvuka njia, naona mzee ambaye alikuwa mbele yangu amekanyaga shilingi ngapi? 200 hivi. Noti ya 200 kwa hapo ameikanyaga hivi. My friend, vile aliinua huo mguu nilikuwa hapo.
Si ni kuiba hiyo.
Aje? Manake yeye hajaziona, hajajua kama amekanyaga pesa, lakini mimi nimeziona, hiyo bahati yangu hiyo.
Mi kuna siku fulani tumekaa kwa gari hivi. Ule alikuwa kando yangu conductor. Sasa siku hizi magari za direct za kutoka Nairobi kwenda home zinakuwa zinalipishiwa hapo. So mwenye amekaa kando yangu hajalipa. Sawa, si wote tushalipa, lakini mwenye alikuwa analipisha gari alikuwa anachukua nauli, alifikiria amelipisha kila mtu. So kwa hapa kando yangu hajalipa. Kidogo kidogo, so mi nimejua ni huyu hajalipa. Sawa, mi nimekaa hapo. Mwenye alikuwa achukua nauli akakuja, kuna mtu mmoja hajalipa. Huyu jamaa akakausha hiyo story. Akakausha kabisa.
Kapotezea potelea mbali.
Akapotezea, hey, mimi nilimelipa. Na hiyo story imeisha. So ilibidi huyo jamaa alipe hiyo 400. Ilikuwa 400 by the way. So nikajiuliza, tuseme mimi na mwenye tulikuwa tumekaa kando yake, sasa huyo alikuwa katikati yetu. Tulikosea ama hatukukosea?
Wewe as a good Christian, mbona hukusema hajalipa?
Sasa lakini sasa labda unaweza pata labda huyu jamaa hii 400 labda kuna mahali imemuokolea.
Lakini si ungetoka hapo nje kaambia koda kwamba
Lakini unajua sasa conductor, sasa makosa haikuwa yangu.
sasa wewe hauna makosa basi.
Na sasa lakini hiyo kitu bado inanikula sababu najiuliza huyu jamaa ametoa 400 na huyu alikuwa anajua hajalipa.
Hiyo kitu isikukule kwa sababu sio wewe ukule.
Hiyo si makosa, si dhambi.
Si makosa, si dhambi, si yako. Hata kama ni dhambi ama makosa si yako. Si kuna mwenye hajalipa? Is not honest, si ndio? Yeye angesema hajalipa alipe. Lakini kama aliona zitamsaidia, zitamfaa baadaye, sawa.
Tuseme
Wewe ni mara ngapi haujailipa gari? Ushawahi kosa kulipa gari?
ni mara kadhaa.
Mbona hiyo si makosa?
Sasa ndo nataka kujua by the way wadau. Dhambi ni nini?
Ndio nakwambia dhambi inategemea kwanza kama wewe ni mfuasi wa dini kabisa. Unajua sio wale wanasema wanashiriki tu kanisa fulani alafu basi wanatoka kwa kanisa nenda kwa bar. Wewe ni mfuasi wa dini kiukweli, na pia inategemea na mtazamo wa mtu, na mtazamo unategemea na mtu kwa mtu mwingine, kwa sababu kama unaona huyu jamaa alikosea, yeye aliona ako sawa, ameangukia,
Ameangukia. Hivyo ndo mtu anasemaga nimeangukia.
si ndio? No, ushaangukia, wewe nawe unaanguka nayo.